Mpendwa mtazamaji, leo ni siku ya Jumamosi. Kanisa linafanya sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na masomo ambayo tunapewa siku ya leo ni kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya 10 hadi ya 24, na baadaye tunapata pia kutoka kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 4 hadi ya 10, na baadaye pia tunapata Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Habari za kupashwa habari Bikira Maria kwamba atazaliwa huyu mtoto Yesu siku ya leo ya tarehe 25, ukijumlisha habari siku ya leo mpaka tarehe 25 Disemba unapata miezi 9. Habari hii ilianza kutokea katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya alipokuwa ameonyeshwa maono ya miaka 700 ijayo vile mtoto Yesu ambaye ni mwokozi wa dunia atakayeweza kuja kuzaliwa, anasema kwamba alipata maono kwamba kuna bikira anachukua mimba, akamuona akiwa anamzaa mtoto tena wa kiume, na anampatia jina anaitwa Emmanuel. Baada ya miaka 700 malaika Gabrieli anatumwa na Mwenyezi Mungu aende kwa binti ambaye alikuwa anaitwa Maria, alikuwa anaishi Nazareti huko Galilaya. Anafika pale anamsalimia huyu Maria, anasema Bwana yu pamoja nawe. Salamu hii inamshtua sana huyu Maria. Anasema hii ni salamu ya namna gani? Malaika anamwambia usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Anasema tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake hapo hapo anapewa, utamwita jina huyo ataitwa Yesu, maana atakuwa ni mkuu. Maria anashtuka sana, anasema litawezaje neno hili, maana mimi sijui mume. Ndipo malaika anamwambia kwamba Roho Mtakatifu atakujia juu yako kwa nguvu zake aliye juu, na utafunikwa na kivuli hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Mwishoni anasema kwamba mimi, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Mambo ya kujifunza katika hii sherehe ya kupashwa habari ilikuwa ni moyo ambao mabinti wa kabila la Yuda walikuwa nao wa kuweza kujitunza. Nabii Isaya alivyozungumza kwamba binti bikira atachukua mimba, mabinti wengi sana wa kabila la Yuda walijitunza, walitunza usichana wao, kwamba yamkini Mwenyezi Mungu atakuja kunitumia mimi kuja kumzaa, kuja kumleta mkombozi. Tofauti kabisa na kipindi kama hiki ambacho mabinti zetu wanashindwa kuweza kuja kujitunza, na kiasi kwamba Mwenyezi Mungu anavyotaka kuja kuwatumia katika swala zima la kazi zake, wengi unakuta wameshaharibika. Wameharibika katika swala zima la akili zao, wameanza kuangalia vitu vya ajabu na kufanya mambo ya ajabu wakiwa bado ni wadogo tu, kiasi kwamba ule utakatifu haupo. Na la pili, malaika anapomwendea Maria anamwambia Bwana yupo pamoja na wewe. Inatufundisha kitu gani? Kwamba alikuwa ni binti ambaye alikuwa amejitunza mpaka Bwana akawa pamoja na yeye. Fundisho kama binti zetu ni akina nani, ni mabwana gani ambao wako karibu na wao? Ni kina nani ambao wako karibu na wao? Au fundisho pia katika safari ya maisha yetu, ni nani ambaye yupo karibu na mimi zaidi? Ni bwana gani? Ni Mungu au bwana miradi, mafanikio, simu ndio zimekuwa kwa karibu sana na mimi, television na vitu vingine, mpaka kiasi kwamba nakosa connection ile ya ndani. Ukiwa Bwana akiwa karibu na wewe, mara kwa mara utajikuta kwamba ni mtu wa kupata maono, ni mtu wa kupata malaika watakuja kwako, wataongea na wewe katika swala zima la mpango wa Mwenyezi Mungu. Vile vitu unavyovishikilia vinaweza vikafanya moyo wako ufanane na vile vitu. Utajikuta si mtu wa kupata maono, Si mtu wa kuweza kufikia malengo yako. Utakuta kama vitu vibaya vibaya vinakuja kwako. Kwa hiyo Bwana akiwa pamoja na wewe atatuma malaika zake watakuja kwako na kukuelekeza yale ambayo unapaswa kuja kuyafanya. Baadaye huyu Maria anaposema kwamba mimi sijui mume, anaonyesha ile hali ya binti kwamba alijitunza. Na nazidi kuwaombea mabinti wa kipindi kama hiki wajitunze katika safari ya maisha yao. Mwishoni anapokuja kuzungumza Maria kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Hajatokea mtu mwingine yote katika Biblia aliyetamka maneno kama haya, fiat, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Neno hili maanake alijitoa mzima mzima kwamba liwalo na liwe, hata kama watu wataniona kabisa kama ni mjamzito, wasitambue hii mimba ni ya nani, kwa sababu alikuwa ameshaposwa na Yusufu, na vile vile pia ili ndoa yao ije ikamilike ilikuwa baada ya mwaka mmoja ndio aonekane kwamba ana mimba. Kwa kitendo cha kuzungumza kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana, alijikubali kwamba afadhali nife nitimize mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni wangapi sasa hivi wako tayari kutoa maisha yao, kupoteza vyote walivyokuwa navyo kwa ajili ya kusudi la Mwenyezi Mungu? Mama Maria atuombee sisi ambao tumeshikilia mno mambo ya kidunia, hatuko tayari kupoteza vitu tulivyokuwa navyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.